Mambo uliyofanya siyo mageni hapa duniani.
Mimi nimechoka.
Bibi wapo.
Vijana wafanya usafi eh?
Boss kama boss, mtoto anaita.
Mtoto.
Uko na sasa hivi nyama nyama tu eh. Mtoto anatembea anaita Mombasa, Nairobi. Unakula nyama tu. Ah, boss kama boss. Ah. Jamani, Mungu atusaidie sana. Yaani bwana, yaani kila siku leo kaja na tipwa tipwa, kesho atakuja na kimbao mbao. Mara kaja na albino, mara kaja na mzungu. Bado mchina tu hapa.
Habari.
Salama, karibu.
Asante.
Naona leo nyumbani kwetu kutembelea mchina. Naona leo brother kama kunibadilishia mazingira, kaniletea chombo cheupe. Mara hapa nimechoka bwana. Mara anakuja nani albino, mara mweusi, mara kimbao mbao, mara tipwa tipwa. Kama leo katoka na mwanamke, bonge la jibwanamke. Jibwanamke likimfunika utafikiri ni gorofa, utafikiri mjusi kwenye gogo bwana.
Wewe, naomba uwe serious, naomba unieleze. Mara mweusi, mnene, mchina, mzungu.
Serious gani? Kwani umefuata nini? Wewe nani kwanza? Mbona uko mbishi kama makonde? Unataka hela, hutaki hela? Bana wewe pita ukaandikishe huko.
Eh?
Leti nikupokee kwanza. Mali ya brother.
Wewe, shika adabu yako.
Leti nikupokee leti.
Oh, haizuru.
Ah!
Vipi mdogo wangu?
Baba, baba umekuja.
Ah, nimerudi leo bana.
Oh, chuma.
Wema. Mambo anaenda.
Sema nini?
Eh, baba.
Leo umevulunda.
Na nini?
Ah, mimi sasa nikakaa na jambo bwana. Leo umevulunda.
Ndio nieleze.
Leo umevulunda, umevulunda.
Kwa nini?
Mtoto aliyekuja leo hapa? Ah, mtoto mkali sana.
Nyumbani hapo.
Kwa sababu wewe mtoto ni mweupe.
Yuko vipi?
Ila sasa ni jeuli huyo.
Eh? Kwa nini?
Oya, naongea naye ananyenyua midomo juu.
Hebu ngoja kwanza. Huyo mwanamke umesema yuko, hebu jaribu kunielezea yani niweze kuelewa. Yuko vipi?
Kwa sababu leo kuna mwanamke kaja kanikuta mimi nakaanga pale mayai ndani. Niweze kufanya niweze kupata kitoweo. Mweupe mweupe hivi kama Mwarabu
Sasa mbona leo sina appointment na mwanamke yote leo, yukoje?
wewe bwana, wewe shida yako na wanawake wengi ndio maana.
Ah, wewe nieleze mimi nitaelewa.
Mweupe mweupe hivi sawa.
Ni yuko vipi?
Mweupe mweupe, alafu huku kichwani ukavaa nywele za kizungu. Ndio anaitwa wazungu. Kavaa nywele za kizungu, alafu kavaa kiskini nini?
Ngoja basi, ngoja. Unaongeza maneno mengi.
Mzuri mzuri lakini ila sema ni jeuli. Ah, baba yule pale ni jeuli.
Huyo mke wangu.
Ni
Ni mke wangu. Huyo si umesema mweupe mfupi kidogo hivi.
mke wako wewe?
Yule ni mke wangu.
Ah.
Na ndio aliniweka kwenye nyumba hii.
Ndio mwenye nyumba hii?
Yaani ni mke wangu ndo naishi naye hapa, ndo kaniweka kwenye hii nyumba.
Ehe. Habari.
Na vipi mke wangu? Za safari huko unakotoka?
Za safari zipi?
Huko unakotoka mke wangu.
Za safari zipi? Kanieleza kila kitu ambacho ulikuwa ukikifanya. Umegeuza nyumba yangu dangulo.
Hapana.
Na kulisha, na kuvisha.
Sikiliza mke wangu, ile pesa sawa, ile pesa ulioniachia nimefungua biashara.
Wewe utapata mwanamke gani wa kukutunza? Biashara ipi wewe?
Nimefanya ile nimefanya na mimi biashara.
Wewe.
Wale ni wafanyakazi.
Mweusi, mrefu, mfupi, nyama hivi.
Sawa, sasa wafanyakazi watakuwa design moja.
Hao ni wafanyakazi wa kiwandani.
Au ni wafanyakazi eh?
Wafanyakazi watakuwa design moja.
Kiwandani.
Kiwandani eh?
Si nimepiga hatua.
Sikiliza. Wewe utatoka kwenye nyumba yangu.
Mimi tena.
Utatoka kwenye nyumba yangu, nataka funguo za gari, nataka kila kitu, na hivi ulivyovaa ndivyo utakavyoondoka.
Niende wapi? Niende wapi na umri huu? Niende wapi na umri huu?
Umesikia? Wewe utachukua zile ronya zako ulizoziacha kule.
Huyo ondoke, huyo ondoke, huyo ondoke.
Wewe utakuwa namba moja kwenye kutoka.
Acha aende. Mimi tena, mimi tena.
Sawa? Unakuwa wa kwanza kwenye kutoka. Kuanzia sasa hivi naomba kutoka, toka, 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 toka. Wewe.
Mke wangu, tukae tuyaongee basi.
Na wewe.
Mke wangu, tujaribu sikiliza mke wangu.
Naomba funguo, naomba funguo za gari, naomba funguo za gari.
Tujaribu kuyaongea yaishe mke wangu. Basi
Naomba funguo. Naomba funguo. Ni wewe.
Nipe funguo. Naomba funguo.
Gari mke wangu, jaribu kunielewa basi mke wangu.
Naomba funguo.
Watu washanizoea mimi naona naendesha gari mke wangu.
Naomba funguo.
Nakupa mke wangu. Mke wangu unanizalisha lakini mke wangu.
We, nipe funguo. Nipe funguo.
Nakupa mke wangu.
Kalete funguo.
Mke wangu nisamehe mke wangu.
Toka hapo. Jinga kabisa, gari za gharama na kununulia, unatembelea, una kazi tu ya kuwekaweka hapa nuksi kwenye nyumba yangu.
Mke wangu jaribu kunisamehe basi mke wangu.
Kwenda kwenda kwenda.